Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni tarehe 9 hii hapa mwezi wa 6 mwaka 2018, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu hii ambayo tunakutana hapa kila siku napokusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Sipoteze muda, nianze kuletea moja kwa moja magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapo la Nipashe. Wanakuambia waraka wa KKKT wa mng'oa kigogo, wanakuambia waziri atoa neno mwanamke kujifungua kituo cha polisi. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Nipashe linakupasha hivyo. Alafu kwa chini kidogo hapa anakuambia serikali yafunguka sakata la trilioni 1.5. Anakuambia pigo wanafunzi vyuo 20 kufungwa, Simba yatamba kubeba kombe. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Nipashe moja kwa moja nikamate Mtanzania. Mtanzania anakuambia barua ya serikali kwa KKKT sarakasi tupu. Wanakuambia ni sarakasi, wanakuambia NACTE yafuta usajili wa vyuo 20. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukimbia kwenye gazeti la Tanzania Daima ili hapo wanakuambia waraka wa KKKT kwa kimbunga, wanakuambia wang'oa kigogo serikali polepole aingia chaka. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia TANESCO yatwishwa zigo, yaagizwa kubadili mfumo wa luku. Wanakuambia wanaokwamisha mafao ya wastaafu kukiona cha moto. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia hapa Mwigulu amsimamisha kazi kigogo wizarani. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Hapo anakuambia ndali chako kitendo cha mwalimu wa St Florence akivumiliki. Alafu anakuambia ripoti ya ufisadi katika matibabu BOT kutua kwa Ndugai. Pia anakuambia NACTE yafutia usajili vyuo 20. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine la Uhuru ili hapo anakuambia NACTE yafuta usajili vyuo 20, sakata la aliyejifungua nje ya kituo cha polisi la Tinga bungeni. Wanakuambia wacheleweshaji wa mafao ya wastaafu kukiona. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti la michezo ili hapa ni Champion, wanakuambia Yaya tu anukia West Ham. Pia nakuambia Fekin Liverpool mambo safi. Mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo ili hapo moja kwa moja nikamate hii hapa Champion, wanakuambia Yanga Chilwa wafikia patamu. Wanakuambia Matola kocha mpya Simba ni baada ya kumtimua Mfaransa. Wanakuambia wachezaji waitoa Yanga Kagame Cup. Wanakuambia Salamba hapa kupambana na Okwi pamoja na Boko. Anakuambia hapa Yanga Sport Club wazidiwa ujanja mwingine. Wanakuambia atua Azam. Mpenzi mtazamaji, anakuambia moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Sani, ni gazeti la Sani hapa la Udaku, anakuambia hot news, anakuambia oh my god, mama wa Hamisa augua ghafla. Anakuambia tena Christian Brown ajirudisha rasmi kwa Rihanna. Wanakuambia Toba Shilole amtolea uvivu mbunge wa CCM. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapo la Sani, wanakuambia lo, mama wa Hamisa Mobetto augua ghafla, mchumba wa Maria na Consolata aliafichuliwa, aliwapenda kwa pamoja, walimkatalia kubeba mimba yake. Pia nakwambia hapa Zari aingizwa kwenye kashfa ya utapeli. Mpenzi mtazamaji, ni kamate gazeti jingine ili hapo la Mwanaspoti la michezo, anakuambia kumbe mchawi ni Masudi. Anakuambia silaha mpya za Zahera Jangwani. Anakuambia utapenda tu dili za mastaa hawa zimenoga. Anakuambia hapa Manji arudisha shangwe Yanga. Mpenzi mtazamaji, ndio mwisho wa magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, tunaomba radhi tu magazeti ya leo ni machache kutokana tu na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Mpenzi mtazamaji, ile tunakuahidi siku ya kesho tutakutana hapa na magazeti mengi mpenzi mtazamaji, ambayo tutakuwa tutakusogezea hapa moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, endelea tu kusubscribe channel yetu hii hapa. Kuna neno zuri limeandikwa subscribe, kama kwako limekuja Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya tu ni kulibonyeza tu ile hapo neno na utakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie tu Jumamosi njema na asubuhi njema, na asante kwa kutazama Mkatavi TV.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784.
70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.